Asante Urusi, asante Vladimir Putin. Dunia inaendelea kutufunza tunapokuwa makaidi. Dunia inatufunza tunavyoshindwa kufuata kanuni zake. Vita ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Marekani anaanguka vibaya, maana ameacha kuwekeza katika watu, anawekeza katika ushetani. Vladimir Putin anatukumbusha mengi mazito na kukamilisha kusudi lake. Pesa ya Urusi inafanya vizuri sokoni. Licha vikwazo, sarafu ya Urusi imekuwa sarafu inayofanya vizuri zaidi duniani dhidi ya dola mwaka huu, hata kuizidi sarafu ya Brazil Real. Sio hata kwa vikwazo vya haraka na vikali vya kiuchumi katika historia ya kisasa vilivyowekwa na nchi za Magharibi katika kukabiliana na uvamizi wa Ukraine havijaweza kuzuia ukuaji wake. Miezi miwili tu baada ya thamani ya rubo kushuka kwa kasi hadi chini ya senti moja Marekani, sarafu ilichukua hatua za kushangaza. Machi 7 rubo ilishuka sana chini kwa dola 0.007. Mpaka sasa kwa mwaka huu, sarafu ya Urusi imepanda thamani kwa takriban asilimia 15 dhidi ya sarafu ya Marekani na inafanya biashara kwa karibu 0.016. Marufuku ya raia wake kuuza rubo ili kununua fedha za kigeni ilielezewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kama udanganyifu wa kifedha, ambapo ni sera ambayo nchi hudhoofisha sarafu zao ili kuongeza ziada ya biashara zao. Udhibiti huu ulitumika kufungia akiba nyingi za fedha za kigeni za Urusi, wakati ambapo ilihitaji sana rasilimali hizi ili kufidia uwekezaji na mtaji na kufadhili uvamizi wa kijeshi wa Ukraine ambao umechukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa. Duniani roho mbaya. Marekani alitumia vikwazo vya kiuchumi kama ndiyo fimbo ya kwanza ya kumchapia Urusi, lakini imekuwa tofauti. Njia pekee ya msingi aliyoamua kuchukua Vladimir Putin ni pamoja na kulipiza visasi dhidi ya Marekani na Umoja wa Ulaya, maana visasi ni sehemu ya maisha binadamu. Nchi za Ulaya zinategemea sana gesi ya Urusi, na licha ya mipango ya kutafuta vyanzo mbadala vya nishati, mradi wa Umoja wa Ulaya wa kusitisha usambazaji kutoka Urusi utachukua miaka mingi kukamilika. Ujerumani, mmoja wa wateja wakubwa wa kampuni ya gesi ya serikali ya Urusi ya Gazprom, tayari imekubali kulipa kwa rubo pamoja na wanunuzi wengine wakubwa wa Ulaya. Uamuzi wa Urusi ni kulipa kisasi kimkakati dhidi ya AU, ikichukua fursa ya uwezo wake kama muuzaji mkuu wa gesi asilia kwa Ulaya. Bara la Ulaya lilikuwa likipata karibu asilimia 40 ya gesi yake kutoka Urusi kabla ya vita vya Ukraine, anaeleza Levon Kamrian, mwandamizi mchambuzi Scope Ratings. Gharama kubwa zaidi za mafuta inamaanisha kuwa wateja wa Urusi sasa watalazimika kulipa dola zaidi kwa pipa na kwa hivyo wanahitaji rubo zaidi. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba kuna mambo matatu: udhibiti mkali wa mtaji, viwango vya juu vya riba na bei ya juu ya bidhaa, ambayo yameweza kupunguza tu kile ambacho kingekuwa mwaka mbaya kwa uchumi wa Urusi. Kupanda kwa kasi kwa rubo ni tatizo kwa wauzaji bidhaa nje na baadhi ya wazalishaji wa ndani, na kuongeza shinikizo la vikwazo. Pia inamaanisha mapato kidogo kwa bajeti, anasema Scott Johnson, mwanauchumi anayeshughulikia uchumi wa Bloomberg nchini Urusi. Lakini je, kurudi tena kwa rubo kunaweza kuonekana kama kipimo cha kupima iwapo vikwazo vya magharibi vinafanya kazi? Kwa Johnson, kwa nje Urusi inajaribu kuona kurudi kwa rubo kama ishara kwamba vikwazo havina athari inayotarajiwa, lakini hiyo si sahihi kabisa. Kukubalika kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na ubadilishaji wa lazima wa mapato ya mauzo ya nje na udhibiti mwingine wa mtaji ambao unapunguza mzunguko wa pesa kutoka nje, anafafanua. Rubo inatoa picha sahihi ya usawa wa malipo, lakini sio ya kiuchumi wa chini ambapo mtazamo ni mdogo. Laidler anafikiria kwa njia sawa. Ukraine na Urusi hali ni mbaya. Vita vya Ukraine vimeigawa dunia. Vita vya Ukraine na Urusi vimetupa funzo gani wa Afrika, au bado tunaupiga mwingi?
Nchi inapoendeshwa kienyeji ni hatari sana kwa maisha baadaye. Sio ni jambo jipya ndani ya miaka 50 baadaye ninapoitazama Afrika. Vladimir Putin anapambana kulinda maslahi ya wananchi wake miaka 50 baadaye. Huenda miaka 50 baadaye Putin hatakuwepo, lakini historia ya Putin itaandikwa katika karatasi ngumu na kwa wino mweusi na damu. Kujenga kunahitaji kiongozi kujitoa. Emmanuel Macron anasema ya kwamba kuna muda Vladimir Putin alijitenga na dunia. Mpaka sasa bado Vladimir Putin amejitenga na dunia, maana nchi yake imeshambuliwa na mataifa 40. Anachokifanya Putin ni kulinda nchi yake. Miaka ya Putin kukaa madarakani ni 5 mpaka 10 kutoka sasa, lakini akikamilisha kusudi basi itakuwa chini ya hapo. Adolf Hitler ameandikwa kwenye vitabu zaidi ya 20,000. Napoleon Bonaparte ameandikwa kwenye vitabu zaidi ya 20,000 pia. Tupo katika jamii ambayo inaanguka, sio kwamba inasimama, hapana. Tupo katika dunia ambayo matatizo yanakuwa mengi zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amemkosoa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa matamshi yake kwamba ilikuwa muhimu kwa Urusi kutodhalilika. Aidha alisema ni muhimu kwa Rais Vladimir Putin kutafuta njia ya kutoka katika mzozo wa sasa katika kile alichokiita kosa la msingi alilolifanya. Lakini Dmytro Kuleba alisema kuwa washirika wa nchi yake Ukraine wanapaswa kujikita zaidi katika kuirejesha Urusi kwenye njia sahihi. Bwana Macron amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na Bwana Putin kwa njia ya simu kama sehemu ya harakati za kumaliza mapigano na kufanya mazungumzo ya wazi. Ufaransa inajaribu kuendelea na mazungumzo na kiongozi wa Kremlin ambayo yanatofautiana na ya Marekani na Uingereza. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Kuleba alisema katika taarifa yake kwenye mtandao wa Twitter kuwa wito wa kukingia kifua Urusi isidhalilike ni matusi kwa Ufaransa na nchi nyingine yoyote inayotaka hivyo. Mamlaka za Kiev zinasema Urusi haipaswi kuikwepa Ukraine katika kipindi ambacho uvamizi wa Urusi umeshutumiwa na kukosolewa duniani kote, ukichukuliwa kama ukatili usiostahili. Mapema Bwana Macron aliviambia vyombo vya habari vya Ufaransa kuwa kiongozi huyo wa Urusi alijitenga. Nadhani nimemwambia amefanya kosa la msingi na la kihistoria kwake yeye na watu wake, alisema. Kujitenga ni jambo moja, lakini ni vigumu kutoka hapo, aliongeza. Mapigano sasa yameharibu sehemu kubwa ya mji wa Severodonetsk, lakini maelfu ya raia bado wanahifadhi kwenye misingi. Aidha alisema wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiharibu madaraja pembezoni mwa mto ili kuizuia Ukraine kupeleka wanajeshi wa dharura na kutoa misaada kwa raia. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.